Habari za jioni. Kwanza nimepewa taarifa hapa kwamba kulikuwa kuna vipira vingi sana leo. Ni kweli? Na watu wameogopa ogopa. Lakini nyinyi ambao mmetokea mmeonyesha ujasiri wa kwamba mpo tayari kutusikiliza, kwa sababu tuna haki ya kufanya mikutano kama ilivyo chama kingine chochote kina haki ya kufanya mikutano. Na sisi tumekuja hapa leo, kazi yetu ni moja tu, kuwanadi wagombea wetu, mgombea udiwani wa kata hii na mgombea ubunge wa jimbo hili ambaye atanadiwa na kiongozi wetu wa chama. Sisi tunakuja kusafisha njia tu ili kiongozi wa chama pamoja na mgombea ubunge waweze kupata nafasi ya kuzungumza nanyi. Jambo la kwanza ambalo napenda nilieleze ni swala linalohusiana na mgombea wetu wa urais. Kama mnavyofahamu, chama chetu mnamo Agasti 6 kiliteua mgombea urais na mgombea mwenza, ndugu Luhaga Joelson Mpina na Mama Fatma Abdul Habib Fereji. Lakini Chama cha Mapinduzi, kwa sababu wanamuogopa sana mgombea wetu, wakaanza kuweka vizingiti kumzuia mgombea wetu. Kizingiti cha kwanza kilikuwa kinapitia ofisi ya msajili wa vyama, lakini tukaruka kiunzi hicho kwa kwenda mahakamani na mahakama ikatoa hukumu ya kwamba tuna haki ya kuwa na mgombea. Baada ya kurejesha fomu, mwanasheria mkuu wa serikali akatuwekea pingamizi. Na anapoweka pingamizi mwanasheria mkuu wa serikali, maana yake ni kwamba serikali nzima imekubaliana haitaki, kwamba haitaki kumuona Luhaga Mpina kwenye ballot paper. Wanataka uchaguzi uwe kichekesho kama tunavyoona ilivyo kichekesho. Wanataka uchaguzi uwe kati ya Samia na Mwajuma. Hawataki uchaguzi ambao Watanzania mtapata haki ya kuamua nani mbunge wenu, nani diwani wenu, nani rais wenu. Sisi bado tunaendelea kutafuta haki. Tumefungua kesi mbili mahakamani, moja dhidi ya msajili wa vyama vya siasa na nyingine dhidi ya Tume Huru ya Uchaguzi, inachoitwa Tume Huru ya Uchaguzi isiyo na uhuru wowote. Tutaendelea kupambania haki yetu hata ikibaki wiki moja ya kampeni. Tutaingia kufanya kampeni na Watanzania watafanya mabadiliko na hakika. Tumekuwa na miaka 5 ya bunge ambalo haliisimamii vizuri serikali. Tumekuwa na miaka 5 ya bunge kibogoyo, bunge lisilo na meno. Tumekuwa na miaka 5 ambayo ripoti za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali zinapoibua madudu ya watu serikalini, hakuna hatua ambazo zinachukuliwa kwa sababu bunge lilikuwa ni la chama kimoja. Wana Vingunguti wanasegerea. Mnapaswa kujitokeza kwa wingi tarehe 29 kwenda kuchagua mabadiliko, na mabadiliko yanaletwa na wagombea wa ACT Wazalendo. Na msibabaishwe Na wanachotufanyia kwa mgombea urais, kwa sababu mamlaka ya nchi yapo ndani ya bunge. Huyo Samia akishinda urais au akipata urais, lakini akawa na bunge ambalo halina wabunge wengi wa chama chake, hataweza kuunda serikali, kwa sababu serikali inaundwa kutoka bungeni. Nyinyi wananchi, kama CCM haitaki kuondoka jumla jumla kuanzia rais mpaka chini, mnaweza kuiondoa CCM rejareja kwa kuinyima madiwani, kwa kuinyima wabunge, na tukaenda bungeni tukaunda serikali, tukawa na spika, tukawa na waziri mkuu, na tukaishughulikia hayo mamlaka ya rais. Hayo mamlaka yapo kwenu wananchi, kwa hampaswi kukatishwa tamaa na chochote. Sisi tumekwenda majimboni kwa ajili ya kuhakikisha tunageuza kituo cha kupigia kura kuwa uwanja wa vita. Siku hiyo ndio kinayoitwa kulinda kura. Huwezi kulinda kura kama hujakwenda kuipiga kura. Ndio maana tumeweka wagombea ubunge nchi nzima, ikiwemo nyie Segerea. Na nyinyi Segerea tumewaletea mwanasheria mahiri, mtu ambaye maisha yake yote ameyatumia kwenye kutetea haki za watu, mtu ambaye ukimwamsha saa 6 usingizini ukamuuliza ataje kifungu cha sheria ya ardhi atakutajia, kwa sababu maisha yake yote ameyatumia kutetea haki za ardhi za watu. Nina hakika mtakuwa na mbunge mzuri sana. Hamtakuwa na mbunge ambaye anawadanganya kwa kuweka vifusi wakati wa kampeni. Hii ni rushwa ya kampeni ya uchaguzi. Walikuwa wapi hawakuweka hiyo vifusi toka mwanzo? Nimezunguka Vingunguti hii. Kwa nini hawakuweka toka mwanzo? Kwa nini waweke sasa tena? Nasikia wameweka leo baada ya kusikia kwamba tuna mkutano hapa. Nataka niwaambie watu wa Vingunguti, watu wa Segerea, ACT Wazalendo imewaletea mgombea bora kabisa. Tumechagua mmoja wa wabora miongoni mwetu kumleta Segerea ili tuweze kuwaondoa hao wagombea wa vyama vingine ambao hawana hili wala lile. Mmoja amekuwa mbunge wenu, mwingine alikuwa mbunge wa viti maalumu, lakini hawana ambacho wanaweza kuwaonyesha wamefanya kwa watu wa Segerea. Ndio maana tunaomba mchague mgombea anayetokana na ACT Wazalendo. Na tukimalizana na mambo ya mgombea urais, tutakuja kuwaomba kura za mgombea urais. Wakituzuia mgombea urais, je, tupeni tu wabunge, tutaenda kudili nao huko huko bungeni, kwa sababu na hakika tutapata wabunge ambao watakuwa ni zaidi ya nusu ya bunge, na tukishakuwa na wabunge zaidi ya nusu ya bunge, tumeishika serikali. Na hiyo ndio kazi ambayo wananchi mnapaswa kufanya. Hatuwezi kuendelea na ufisadi uliotamalaki katika nchi yetu. Hatuwezi kuendelea na vitendo vya uvunjifu wa haki za watu. Kila siku unaamka watu wanatekwa, watu wanapotea. Kazi ya vyombo vya ulinzi na usalama ni nini kwa raia? Mnahitaji uwakilishi makini ili kukomesha mambo haya, na uwakilishi huo utatoka ACT Wazalendo. Kwa nawaomba watu wa Vingunguti, nawaomba watu wa Segerea mlioko hapa, mpeleke ujumbe kwa ambao hawako hapa kwamba tunaposema Oktoba linda kura, ACT Wazalendo tumedhamiria Oktoba linda kura, na tuna ajenda. Kiongozi wetu wa chama atakuja kueleza hapa kuhusu ilani ya chama. Tunayo ajenda, tunao wagombea wazuri. Mmemsikia mgombea udiwani hapa, mtamsikia mgombea ubunge. Nina hakika kabisa tutaweza kufanya vizuri.
Na tutaweza kushinda, tutaweza kuibadilisha nchi yetu. CCM wamechoka. Juzi nimemsikia mgombea mwenza wa CCM Emmanuel Nchimbi anamwambia mgombea urais wake, nitakusaidia kuikomboa Tanzania. Unaikomboa Tanzania kutoka wapi? Nani ambaye amekuwa akiongoza Tanzania toka uhuru? Si CCM. Sasa CCM inajikomboa wenyewe. Huyo mgombea mwenza amekuwa kamati kuu ya CCM toka mwaka 1997 alipokuwa mwenyekiti wa vijana. Huyo mgombea urais wao amekuwa mjumbe wa kamati kuu ya CCM tangu mwaka 2002. Hawana jipya ambalo wanaweza kuwapa Watanzania. Hawana ukombozi ambao wanaweza kuwapa Watanzania. Ukombozi utatokana na ACT Wazalendo, kwa sababu wana ilani ya kimapinduzi, wana ilani ya kimageuzi, wana ilani transformational. Nawashukuruni sana, asanteni sana watu wa Segerea. Na pokeeni salamu kutoka Kigoma mjini. Kigoma mjini tuko vizuri, mambo yako mazuri. Mkoa wa Kigoma tunawaletea kwenye chama KC wabunge 8. Tuna majimbo 8 mkoa wa Kigoma, tunakiletea hiki chama wabunge 8. Sasa Dar es Salaam mna majimbo 12. Kina Mvula, pambaneni angalau mtupe 6. Inawezekana msilete yote, tupeni hata 6. Zanzibar kule tunachukua zaidi ya majimbo 30. Kwa kina Ado kule Selous yote. Hii nchi inabadilika, watu wa Segerea sibaki nyuma, nchi inabadilika. Kanda ya Ziwa, kanda ya Magharibi, kanda ya Kusini, kanda ya Kati, nchi inabadilika. Segerea, pandeni treni ya mabadiliko inayoongozwa na ACT Wazalendo. Na washukuruni sana, asanteni sana.
Asante.